Hello, mambo vipi na usisahau kubonyeza neno ambayo imeandikwa subscribe hapo chini ili uweze kupata mafunzo bora na support yako inanifanya na mimi nitengeneze kitu ambacho ni uhakika asilimia 95 kwenda juu, sio kushuka chini. Na leo sitaki video iwe ndefu, video itakuwa ni fupi ili uweze kuelewa kiufupi, uweze kuelewa mapema sana. Na kitu cha kwanza utaingia katika browser yako, site yako unayotumia ambayo ni hii hapa Bet Power. Hii tunayoitumia, na utaingia ukishaingia utakutana na mechi nyingi nyingi sawa sawa nyingi nyingi sana. Na leo mbinu ninayotaka kukuonyesha ni mbinu ambayo wewe ulikuwa ukijua, lakini ulikuwa unaiona, lakini ulikuwa unaiogopa sana, asilimia 70 kushuka, ulikuwa unaiogopa sana. Najua watu wengi ambaye wanachukua odi kama hizi ndogo ndogo hizi. Wengi wanatumia hizi ndogo ndogo hizi, wanachukua hizi ndogo ndogo sana za chini. Wanachukua wengi wanapenda hizi ndogo ndogo sana, lakini na unaweza ukachukua hii ndogo sana, lakini mambo yakaenda tofauti ulivyokuwa unatarajia wewe mwenyewe. Naona ulivyokuwa unatarajia wewe mwenyewe. Na leo ndo nataka nikuelekeze njia ambaye unaweza ukaitumia ili uitumie kwa umakini. Tafadhali lakini chukua mechi mbili au tatu, kulingana na odi mbili au tatu, jitahidi sana, ogopa kuchukua mechi nyingi nyingi. Sasa bila kupoteza muda, wewe utakuja kuangalia mechi kama hizi, mechi kama hizi, naona kama mechi kama hizi, naona mechi kama hizi ambao unaona mfano hapa kuna amepewa nyumbani, amepewa 2.45, draw yao 3.25, nyumbani 2.70. Usione kwa kuwa ni odi kubwa uiogope. Unaweza ukampa huyu matokeo yakaenda vizuri, ukampa huyu mambo yakaenda vizuri, unaona. Ukampa huyu mambo yakaenda vizuri. Na ukampa ukachukua hii ndogo, ukachukua hii ndogo mambo yakaenda vibaya. Kwa ndo hivyo. Kwa maana kuna roboti mengi mengi sana waga yanazungumza. Naweza wakashusha odi lakini sikuwa ile odi 100%. Kwa maroboti waga yanafanya kazi muda wowote. Ndio maana unakuta unafanya kila siku unapoteza. Kwa nini unapoteza kila siku? Kwa inabidi unisikize mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa. Sasa takuja kuangalia mechi kama hizi, tuone mechi kama hizi. Unaona mechi kama hii hapa. Tafuta mechi za hivi. Naona mechi za hivi. Naona mfano hapa. Mfano hapa amepewa 2.70, 2.90 draw, 2.60 wa ugenini. Ndio maana unaweza kumpa huyu akashinda, Ukampa huyo akashinda, au kaweka katikati ikatoka sare. Kwa hapa inabidi usikize kwa umakini. Please usipende kurukisha video. Sasa utaingia hivi. Ukishaingia hivi hapa kitu cha kuangalia, ngoja itafunguka hivi. Ikishafunguka hivi unaona hapa huyu amepewa 1.42, huyu ugenini amepewa 1.39, ambaye kila mtu 1.35. Kitu cha kuzingatia ni hapa. Kitu cha kuzingatia ni hapa imeandikwa over under full time hapa. Over under full time. Na unaona katika mchezo mzima una magoli mawili hapa. Una magoli mawili tu, magoli mawili. Hapo ndo inabidi unisikize kwa umakini. Na ukiona huyu anaye anajiita huwa nyumbani anajiita Alemina amepewa goli moja ni over ya 1.44, ambaye kupata goli la pili haiwezekani. Kupata goli la pili haiwezekani. Ili upate goli la pili ni lazima ukute na odd ya kwanza 1.1 mpaka 1.99 kushuka chini. Na ukuta inayoanza mbili haiwezekani. Mfano kama hii hapa. Naona mfano kama hii hapa. Na huyu amepewa 1.41, 41. Sasa ushaona mchezo mzima una magoli mawili, alafu odds zao zinaendana. Unaona zinaendana. Kitu cha kuzingatia utakuja huku head to head hapa, utakuja sehemu kama hapa head to head from, na hapa maandikwa match hapa. Kwa kitu cha utakuja hapa head to head, unaona hapa umeona asilimia 34 ya kushinda, asilimia 35 ya kushinda, ndio 31. Ameshinda mchezo mmoja, ameshinda mchezo mmoja. Maana yake hii mechi inaenda kutoka sare, inaenda kutoka sare. Maana ya sare. Hapa kitu cha kuzingatia wewe utakuja kuomba utakuja kuweka under yasifike magoli matatu au yasifike magoli matano. Lakini siku zote mechi kama za hivi zikishaanza kucheza waga odds zinapanda au zikashuka. Kitu cha kuzingatia na usiogope, chukua omba magoli mawili tu, omba magoli mawili. Hii ndo njia bora, omba magoli mawili na magoli yatatoka. Na usipoomba magoli omba yasifike magoli matatu au manne, yasifike magoli manne na matano. Hapa utakuwa umefanya vizuri sana. Na utakuja kuangalia mechi nyingine kama hapa. Mfano tutachukua kama hii hapa, tutaangalia mechi nyingine. Mechi kama hii hapa, ngoja tuone. Mechi kama hii hapa, utachukua mechi kama hii hapa vile vile. Hii ina magoli matatu. Hapana, tafuta mechi yenye magoli ambayo inaanzia magoli mawili, ndio hiyo hiyo magoli mawili ambayo ina magoli mawili na magoli matatu. Twende ndugu zangu, hii itakuwa ni njia bora. Usiogope kwa kuwa ni odi kubwa, usiogope, usiogope kwa kuwa ni odi kubwa. Ngoja tutaipata hata hii hapa, hii hapa unaona, na hii na magoli mawili unaona. Ukishakuja hapa unaona goli moja, goli moja, kila mtu anapata goli moja. Hapa cha kuzingatia, omba magoli mawili tu, omba magoli mawili hapa, unaona.
Au naomba yasifike magoli, na hii ni njia iko vizuri, na hii iko vizuri sana. Ehe. Halafu au ukiona imenani unaweza kuweka hiyo, tunaachana nayo. Okay. Ukishakuja sehemu kama hii, kitu kingine cha kuzingatia, usije ukachukua mechi nyingi, chukua mechi mbili au mechi tatu. Ehe, mechi mbili tatu, mechi mbili tatu, cheza na hizo tu na usiongeze. Mbili tatu, mbili tatu, naona. Ehe, mbili tatu, ngoja ifunguke. Na kama ni mgeni, naomba usisahau kubonyeza neno subscribe ili uweze kuwa unapata video zetu muda huo huo ambayo tutakuwa tumeposti, ambaye tunakuwa tumeposti muda wowote. Kila siku tunaposti vitu vipya hizi hapa. Kwa hiyo hapa tumeshapata odi mbili, odi mbili hapa. Utakuja utachukua hizi hapa kodi hizi hapa 4A4C924, utajaza hizi kodi hizi, kishaweka hizi hapa na utaweka, utasubiri vitu. Na ukitaka kuuliza chochote, namba ya WhatsApp ni 0767592436. Hii ndo njia, hii ndo namba yangu ya WhatsApp nayoitumia muda wowote. Na asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho sana.